Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kukusogezea kila kitu. Kazi yangu ni kukusogezea kila kitu uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nimetoka kuletea story kwamba Shakibu na Zari Boss Lady wamemaliza ugomvi wao. Shakibu pamoja na Zari Boss Lady wamemaliza ugomvi wao na kila mmoja sasa hivi yuko safi na mwenzake, hakuna zile chuki tena. Ugomvi uliokuwepo umemalizika safi. Sasa nimetoka kuletea story kwamba ukipita kwa Zari Boss Lady utakuta hajamfollow Shakibu, lakini pia zile picha ambazo zote alizifuta za Shakibu zote pia hajaweza kuzirudisha. Maanake kwenye page ya Zari Boss Lady picha za Shakibu hazimo ambazo Zari Boss Lady alikuwa anazipost. Kwa hiyo nikasema kwamba inawezekana wamejifollow tu, wamejisamee tu, lakini mambo ya mitandaoni hawataki tena kuyapa kipaumbele. Ukipita kwa Shakibu pia, hapa nipo kwa Shakibu. Shakibu pia hajamfollow Zari, lakini ukiachilia mbali na kutomfollow Zari, kuna picha ambazo alikuwa ameziondoa za Zari Boss Lady, naona sasa hivi amezirudisha. Kuna picha ambazo walizokuwa Maka ambazo alikuwa ameziondoa akiwa na Zari Boss Lady, lakini sasa hivi kazirudisha. Kuna picha hiyo akaweza kuirudisha alipokuwa Maka, lakini zingine hapana. Zingine hajaweza kurudisha. No. Kuna picha nyingine hapa pia ameweza kurudisha, ambapo alikuwa na Zari Boss Lady walipiga picha fulani wako hapa alikuwa wapi hapa? Nadhani walikuwa Uganda, ambako walipiga picha safi na akawa ameposti. So alikuwa ameiondoa lakini pia amerudisha. So kuna baadhi hapa ya picha Shakibu karudisha kama mbili hivi, lakini zingine zote ambazo alipiga na Zari Boss Lady hajarudisha. Naona bwana, hiyo inatupa tafasiri kwamba Shakibu yeye yuko sawa. Licha ya maneno ya watu kumwambia kwamba inatakiwa akajitegemea atafute hela zake na nini, lakini yuko sawa na mwanamke wake na maisha yanamwendea. Na hapa kuna picha hizo baadhi ameanza kuzirudisha, lakini yeye Zari kakausha kabisa. Zari yeye hajataka kurudisha kitu, bado kakausha. Na by the way, Shakibu anajiandaa na pambano lake tarehe 12 Oktoba. Manake mwezi unaokuja tu hapa tarehe 12 Oktoba ana match. Ana match ye pamoja na jamaa fulani wa huko Uganda. So anasema hapa kiukweli atakufa mtu jukwaani, kwa sababu hiyo mechi wamejiandaa vya kutosha, mazoezi ni mengi. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake mwanamke wake harari kabisa Shakibu. Zari Boss Lady anatimiza miaka 44. Huyu hapa akaja akasema double four has never looked this good. Anasema kwamba have a super day baby. May you always be blessed beyond beyond. Akaja akasema pia kwamba day for the queen. Akasema kwamba happy birthday my love. Kwa sababu kwamba si ulienda Maka dada, mbona ziwa nje sasa? Huyu akaja akasema nenda kwa peji yako na wewe si Halima Mbina. Kwamba nenda kwa peji yako na wewe si Halima Mbina. Anasema maziwa nje. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka alifunge ndani ama? Huyu akaja akasema pia kwamba du, nimecheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba hapeji habodi, kwamba hapeji her body her business, mind yours too. Anasema she is not your baby. Huyu akaja akasema watu wengine wanaudhi, dhambi anaziona kwa wenzie tu, yeye msafi. Kwa sababu kwamba kwani mmemuonea, kwa nini kwani nimemuonea jamani? Si ameenda, kwamba si ameenda na mmejionea wenyewe. Sasa kwa nini aje aache maziwa yake nje? Huyu akaja akasema pia kwamba umepata bonge moja la comeback. Kwa sababu kwamba ndio alisema mbona wewe Muislamu lakini mabega nje. Kwa sababu kwamba nakuona muda mrefu tu unawashwa sana wewe, ngoja Zari aje akukune. Akasema kwamba happy birthday to you boss lady, I'm so grateful to share the same day with you queen. Huyu akaja akasema pacha kama pacha. Huyu akaja akasema kwamba happy birthday our queen.
Huyu akaja akasema kwamba mke ya Chibu, mama ya watoto wa Simba. Sasa kwamba happy birthday dear Zari, happy birthday Mama Tiffah, happy birthday T. Na huyu akaja sasa pia kwamba happy birthday to you Mama T. Anasema Mungu azidi kukubariki na kukujalia zaidi. I wish you joy, happiness, long life, more wealth, more peace of mind and prosperity. Anasema may you celebrate countless birthdays on earth by God's grace. Amen. So hapa amemtakia safi kabisa. Kwa sasa kwamba happy birthday beautiful, pretty, happy birthday. Huyu akasema kwamba happy birthday queen. Wow, you look so moi. Happy birthday princess, Mama Tiffah the boss lady. Happy birthday queen, so beautiful, love the outfit. Happy blessed birthday Queen Zari. Anasema you are an inspiration to many people out there. Anasema may God grant you a long life to keep inspiring us. We love you so much. Sasa kwamba wow, I forgot it's our birthday. Wow, happy birthday to you gorgeous lady. Huyu akaja akasema happy birthday beautiful queen. Happy birthday to you Mama Zari the boss lady. Happy birthday to you love. Happy birthday to the queen. I wish you good health and a great wealth. Huyu akasema kwamba happy birthday queen. Anasema I wish you blessings on you. Huyu akasema kwamba more life. 44 looks dope on you. Huyu akaja akasema pia kwamba Zari from Kenya, kaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba she is from Tanzania, Bongoland, kwa sababu kwamba which is which. Huyu akaja akasema our own, kwa sababu kwamba she is from Uganda.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.